Shida si lako.
Ndio.
Sema acha uchawi mdogo wangu, bado kijana, bado mtoto mdogo tu. Acha. Acha nini?
Uchawi.
Mbona kubali? Nyo.
Umestuka mapema. Ungeacha ndayo. Dada, fanya kazi, acha wizi. Hii mikwala, hakuna uchawi wowote.
Ujue hivi, wewe ni mtoto wa kike na mtoto wa kike kazi zake unazifahamu: kuosha vyombo, kuteka maji, kudeki nyumba, kufagia uwanja kama hizo. Lakini wifi yangu, tangia ufike hapa nyumbani sijawahi kuona ukifanya hizo kazi.
Ah, ulichoongea nimekuelewa. Lakini mimi nilikuwa bado mgeni. Mazingira sijayazoea. Sana naanzaje, yani mtu ndio kwanza umefika. Unaanza kupika, sijui unaenda wapi, sitaonekana kelele jamani. Mgeni kwanza ndo wewe hapo ungetakiwa unikaribishe mimi, unionyeshe jiko, uniambie wifi yangu jiko ndo hili hapa, unavyoenda kuchota maji unaniita na mimi. Wifi muda huu ndo naenda bombani, chukua na wewe ndio tuondoke. Unavyoenda sijui kufagia asubuhi ukiamka, mimi naweza kaa nimepitiwa, unakuja kunigongea pale unaniamsha. Hasa unanilalamikia, mimi ndo kwanza mgeni nimefika. Aya, nionekane mgeni na kelele hiyo vipi? Yaani hapa hatuna hata siku nyingi. Naanza kujifanya mimi tena ndo mama jiko mama, mimi ndo mama usafi mama. Watu hawaendi hivyo. Afu hivi ujue mimi ni mtu mzima. Nishapitia maisha mengi huko ya nyuma wapi. Kwa hiyo huwezi kunielekeza kinamna hiyo. We ni mtoto. Yaani hapo kama unakurupuka tu. Kama ulijua nakosea pole. Mimi sikosei. Ila wewe hapo ndo ulikosea. Ungetakiwa unionyeshe mazingira kwanza. Mama mwenyewe hajanionyesha chochote. Sana anzaje kukurupuka?
Wifi, sio paka uambiwe, jiongeze. Ukiona mwenzako kachukua ndoo, na yeye chukua ndoo. Ukiona mwenzako anaingia jikoni, na wewe ingia. Hasa mwenzangu, ukiamka, shikamoo mama, imeisha. Unasubiri utengee chai, unywe, utolee vyombo. Kweli wifi, we kama ingekuwa wewe ungeweza? Hata huo mpango mlioupanga lazima utaharibika. Hebu jitahidi kufanya hata kazi.
Hapo hapo kwanza. Huko kwenu mnakula miogo. Miogo sijui na nini nini. Haya, mimi miogo najua wapi kuipika. Mimi bado mgeni. At least nikikaa hata wiki hivi, utakuwa wewe unavyopika unanielekeza na mimi. Hapo ndo inaweza kidogo at least nikakuelewa. Kumbe miogo inapikwa hivi, kumbe hizi mboga zinapikwa hivi. Lakini sasa hivi unalaumu tu bure mimi. Sema tu hapo mwanzo ulikuwa na kisirani chako. Ndio maana ulikuwa uniiti. Hizo kazi ulikuwa unafanya mwenyewe. Lakini ningekuwa kama rafiki yako, ungekuwa unaniambia kila unapoenda ungekuwa unaenda na mimi. Sasa mimi sikutaka kujitingisa. Yaani sikutaka kujigusa kabisa. Nikasema mtu kwao. Nikajua labda unafanya mambo yako, kumbe ilikuwa inakuuma. Basi usijali. Tutaanza kufanya wote. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa wifi yangu. Embu ona, tangia umefika hapa, hujawahi kumwandalia kakaangu maji ya kuoga. Embu ona, ni mwanamke gani anaishi na mwanaume ndani asimwandalie maji ya kuoga? Hivi huoni kama unaharibu mpango wako mwenyewe?
Ah, kwanza hapo kwenye mume. Kwani kaka yako ni mume wangu?
Boss, mimi na njaa, naomba na matumizi nikanunue cha kupika.
Masikio yangu au? Umesemaje?
Muda wa kupika umeshafika.
Umesahau ulichokifanya? Nishakwambia leo hamna kula.
Kitendo gani nilichokifanya?
Ulichokifanya ukijui? Ulivyoenda shule bila ruhusa yangu, ulitegemea nini? Siku zote ukipanda bangi utavuna bangi. Ukipanda mchicha utavuna mchicha.
Usitegemee kupanda karanga uvune mahindi. Hicho hicho ulichokipanda ndio utakachokivuna.
Bosi, umenipiga, umenichomea nguo, umenichomea madaftari, bado tu. Naomba unisamehe kama nimekukosea, lakini naomba pesa nikanunue chakula, nasikia njaa.
So mume wangu, yaani mtu mwenyewe kwanza anajitenga na mimi, isitoshe. Haya mimi hayo mahaba nayatoa wapi? Yaani nianze kumtengea maji, sijui shika maji kaoge, sijui ni nini. Alafu kijijini maji yenyewe ni ya shida. Wewe ukienda unakaa masaa 2 masaa 3. Na unarudi na hicho kindoo kidogo. Haya mimi hamjaniambia mnitegemea nini?
Tuache na kumwandalia kakaangu maji ya kuoga. Je, wewe mara mwisho kuoga lini?
Mimi nikifikiria kama wiki hivi sijaoga.
Wifi, wiki nzima hujaweka maji mwilini na isitoshe wewe ni mtoto wa kike. Si unatoa harufu, alafu na isitoshe unakaa mbele ya mama. Ndio pale mama anaanza kuuliza, hii harufu inatoka wapi? Au panya kafa? Tunaweza kutafuta panya panya, kumbe mtu kakaa mbele yetu anatoa harufu. Wifi, hem jitahidi weke maji hata mwilini.
Ujue hivi wewe ni mnafiki. Yaani mnafiki kabisa. Sasa hivi hapa unajifanya wewe wifi hujaoga una wiki sijui nini nini. Sasa wewe kama ulikuwa unanionea huruma sana na unataka nisinuke, basi ungenichotea maji wifi yako nikaoga. Kwa nini unaenda kujichotea peke yako? Kama sio choo ni nini? Eh? Wewe si ndio kwenu huku? Ungenichotea basi kama unanionea huruma.
Yaani mimi kuchotea maji nimwekee pale chooni, hilo sahau. Na kabisa siliwezi.
Sasa kama huwezi kunichotea maji, kwa nini useme kuhusu kuoga? Wewe niache tu. Afadhali mmeshtuka wifi yangu. Maji gani yale mnayooga? Yaani maji hayana rangi. Maziwa sio maziwa nini? Kwanza machafu. Mimi mkitaka nioge ninunueni maji ya dukani.
Wifi, acha dharau. Kwani sisi tunaooga sio watu?
Wewe hujaona hapo ulivyokuwa mweusi? Yaani sasa hivi ndio umezidi. Bora hata kule mjini ulivyokuwepo. Maji yamesababisha. Shauri yako, wewe endelea kuoga, utafanana na hizo nguo.
Yaani maji ya dukani ushinde kuoga mimi, wewe ndio ukayaoga.
Haya, wewe uoge maji ya dukani kwa rangi gani? He, una hata haya. Ongea na kakako mninunulie maji ya dukani nioge. Mimi siogi maji ya shamba.
Wifi, hiyo imezidi. Mpaka uoge maji ya dukani. Kwa raha gani uliokuwa nayo au kwa maisha gani uliokuwa nayo? Hizo ni dharau. Mtu wenyewe hapo ulipo umekodiwa kwa 600,000, alafu anataka maji ya dukani. Kakaangu kamwambia kakako akununulie maji ya dukani. Unajipenda mtoto. Mbona mamangu anaoga yale maji na wala hajai kuwa mweusi? Tena mamangu anang'aa kama almasi kukuzidi hata wewe unataka maji ya dukani. Hebu onaga aibu basi.
Hapo mamako unizidi uongo. Mimi naona tunalingana tu. Yaani tunafanana. Japokuwa anaoga kila siku, mimi sijaoga wiki, ila tunafanana. Aya wewe mwenzangu ulioga wiki umebadilika nini?
Wifi, hebu tuachane na maji ya dukani. Twende tukatafute kuni huko, twende tukasonge ugali tule. Na wewe nasikiaga ulagi ugali wa muhogo. Sasa kuanzia leo uanze kula ugali wa muhogo.
Nipige, nifanye chochote unachotaka, lakini usininyime chakula.
Nifanye chochote unachokitaka. Huchelewi kwenda kuambia marafiki zako huko kwamba mimi nakutesa, na kati wewe mwenyewe ndio kichwa maji. Ataanza kuongea mama yako aliyekupa malezi mabovu ya kuja kutusumbua walimwengu. Nakulea kama mwanangu, lakini wewe hauoni. Sasa nenda kwa mama yako aliyekufa huko.
Mama yangu amekufa, kwani waliokufa wanasikia?
Ataanza kuongea mama yako aliyekupa malezi mabovu ya kuja kutusumbua walimwengu. Hapa nimelala, usinisumbue. Toka nenda ndani. Kuja kunisumbua sumbua tu na starehe zangu hapa. Hebu ondoka huko. Mangalie.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Vipi mdogo wangu, ina maana muda wa kula bado? Maana sikia njaa, masaa yanazidi kwenda mbele, saa 9 hii hakuna kula.
Muda wote ulipokaa wewe unawaza chakula. Basi fikiriaga na vingine.
Saa 9 hii.
Kuna taarifa nimeletewa. Kule nyumbani kuna shida. Shida.
Shida gani?
Konki kaniambia Liso kafa.
Liso kafa?
Ndiyo kaka. Na polisi wamekuja pale nyumbani. Wanakutafuta wewe.
Mimi nahusika vipi sasa na Liso au msiba wa Liso?
Hata mimi sielewi kakaangu.
Mbona kama naelemewa sasa? Huku nyumbani mama matatizo, Dar es Salaam polisi matatizo. Mdogo wangu, hii si laana?
Mimi mwenyewe sielewi kaka.
Hizi taarifa wewe umezipataje?
Kanipigia simu.
Wewe siku hizi unamiliki simu?
Kaka, hapana mimi sina simu. Ila mwenye simu Sumaya, nilichukua namba ya Konki nikaweka kwenye simu ya Sumaya. Konki ndo akapiga kwenye simu ya Sumaya ndo nikaongea naye. Mimi sina simu.
Umesema?
Sina simu.
Huna nini?
Simu.
Kwa siku hizi wewe na Sumaya leno moja. Wewe na Sumaya mnaongea vizuri?
Kaka.
Mpaka imefika hatua mnaazimiana masimu?
Kwani Sumaya si binadamu? Na isitoshe Sumaya anapendwa na mama. Kwa hiyo nimeona nikimwekea bifu haitakuwa vizuri. Nimeamua nimsamehe.
Dora, mbona zawadi za Konki huwaga zinapita mikononi mwangu? Hii zawadi ya simu nani kakupa? Nashukuru kwa taarifa zako, lakini nina wasiwasi na simu yako.
Ila kaka, nikopo na jambo. Hapa kijijini mimi nishachoka kukaa. Fanya mpango basi turudi.
Shut up. Funga mdomo, kopo lako.
Boss, wewe unaondoka, niachie hela chakula, nasikia njaa.
Hivi mtoto unanitekea nini mimi kwangu? Masikio yako yana matege? Nishakwambia leo hamna kula.
Kama huwezi kulipa hela yako, basi nipe hela ya mshahara.
Mshahara wako huu mwisho wa mwezi? Subiria mwisho wa mwezi, nitakupa pesa yako yote.
Boss, nionee huruma. Nipe hata 500 nikanunue miogo.
Sio 500 tu, hata 100 mbovu sikupi.
Mama yako amekufa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi sijamuua mama yako. Na hiyo kukaa kukalili kwamba kujua kwamba baba ndio kamuua mama iwe mwanzo na mwisho. Anayepanga kufa hapa duniani ni Mungu pekee, sio mimi baba yako. Na huo ujinga wako ukirudia tena kuniuliza upumbavu. Na yule sio kwamba wewe umuite tu kwamba muamini muamini. Uko sawa na yule? Yule ni mama yako.
Mama yangu jina lake sio Mwamini na sitokaa kumwita mama.
Bland, kama wewe umejizaa na unakaa ndani ya nyumba yangu, unakula chakula changu ambacho ninachokitafuta mimi, nisikie unamuita Mwamini.
Hata kama ni baba nishasema.
Mtoto unakuwa una adabu, unakuwa jeuri kama mama yako. Pumbavu. Kwa hiyo mkikaa na wapumbavu wenzako huko mnasema kwamba mimi ndo nimemuua mama yako.
Jinga kabisa.
Baada ya mamangu kufariki dunia, wewe ndio umekuja kuwa mamangu.
Ndiyo mwanangu, ila sipendi kukuona ukiwa na mawazo kuhusu mama yako, kwa maana hata mimi pia ni mama yako.
Kwani hapa duniani kuna mama wangapi?
Mama ni mmoja, ila kila anayelingana na mamako ni mama yako. Brandi, nakuomba upunguze mawazo ya kumwaza mama yako. Brandi mwanangu, kumbuka ujala, acha kumwaza mama yako. Naomba ule chakula.
Nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.